Mabibi na mabwana, leo karibuni jikoni. Leo tunapika lamb shank. Hivi kwa Kiswahili ndo tunahitaji ndo kipande cha nini cha mguu ambacho wanakata kwenye huyo nani kondoo, iko karibu kabisa na goti hapo. So ukikiangalia kabisa utajua kabisa ni sehemu gani ya kondoo wamekata au mbuzi au ng'ombe. Lakini leo sisi tunafanya lamb shank. Ni leo tunatengeneza kondoo. Sasa kwa hiyo hapa ndo naanza kumwandaa kondoo wangu, namtoa kwenye hizo plastic bag kama unavyoona, kwa sababu tunakuwa tunanunua wako wameshafanyaje, wamefanyaje, oh Mungu wangu, mbona nasahau Kiswahili, wamekuwa wamegandishwa. Kwa hiyo hapo nimemtoa kwenye freezer, nimeweka kwenye friji usiku mzima. Kwa hiyo hapo sasa hivi namtoa hizo maji maji zote, then ile niende nikamweke kwenye oven. Sasa hapa nitamuweka chumvi pamoja na pilipili manga. Hakikisha yani nyama yako chumvi imekolea kote, chini, juu, huku walikokata pembeni. Kwa hiyo weka chumvi yako vizuri, ukishamaliza hapo weka black pepper yako vizuri. Ukishamaliza tunaenda tunamweka kwenye oven. Jiko nimeliweka la sentigredi 225. Alafu nitaweka hii nyama kwa muda wa nusu saa ndani ya nyuzi joto 225. Alafu baada ya hapo tutatoa, nitakuonyesha the next step nitafanya nini. Sasa kama mnavyoona nyama yetu ndani ya dakika 30 imeshabadilika rangi, umeshapata ile crunch ya nje, kwa sababu that is the target. Hiyo ndio ilikuwa target yetu kwamba tupate ile ngozi ya nje iwe brown, alafu iwe ngumu ngumu hivi, yani iwe crunch. Kwa hiyo baada ya hapo tunatoa kutoka kwenye oven, then tunafunga nyama zetu kwenye foil paper. Tunakata foil paper yetu vizuri, tunazungusha kila kipande kwenye foil paper yake. Tukishamaliza hapo, tunairudisha nyama yetu kwenye oven kwa muda wa masaa 2.5. So in total utakuwa unatengeneza hii nyama at least masaa 3 ili iwe laini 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 laini. Kwa hiyo sasa hivi tunafunga nyama yetu vizuri, tunairudisha tena kwenye oven kwa muda wa masaa 2.5. Kitu kingine cha kukumbuka hapa, kwenye ile pan ambayo unachomea nyama, weka maji vikombe 2 au vikombe 3 ambavyo vitasaidia nyama yetu isiwe dry. Kwa hiyo chini kutakuwa kuna mvuke ambao unakuwa unasukumwa juu kwenye nyama, alafu juu kuna moto. Kwa hiyo nyama yetu itakuwa inaiva vizuri na mvuke ndani ya Ya foil. Sasa tutarudisha nyama yetu kwenye oven. Hakikisha unapunguza moto. Mara ya kwanza tuliichoma nyama kwenye nyuzi joto 225, sasa hivi punguza moto mpaka 150 ambayo utachoma nyama kwa muda wa masaa 2.5. Sasa wakati huo huo, pishi hili la leo tutalila na vegetables pamoja na mashed potato. So sasa hivi naanza kuandaa vegetables zangu, nitakuonyesha ni jinsi gani nazipika, alafu nitakuonyesha ni aina gani ya mashed potato tutatumia leo. Sasa baada ya kukata karoti zangu kama ulivyoona, ukataji wa karoti ni wewe mwenyewe unachagua ukate vipi karoti zako. Mimi nimezikata kama ulivyoona, nimezikata sasa hivi. Sasa natengeneza wanaita wanazihitaji hizi greens, Mungu wangu, zinafanana kama njegere, lakini wanaita maharage matamu au baby beans au green beans, maharage ya kijani, sijui bwana wewe unavyoita hivyo hivyo utajua mwenyewe unahitaji. Lakini mimi wakati napika haya hizi greens napenda sana kutoa hizi kamba. So, unaona kama ninavyotoa hapo hizi kamba, sizipendi, sizipendi, sizipendi wakati unakula hizi beans, zinakuwa sijui zinakuwaje kwenye mdomo. Sasa I always make sure nikiwa natengeneza hizi beans ni lazima hizi kamba za pembeni ya hii maharage nizitoe. Sasa sijui mwenzangu ukitengeneza hizi hutoi, unakula tu hivyo hivyo, I don't know, lakini mimi huwa nafanya hivi. Then baada ya kuprepare maharage yangu, sasa hivi nakatakata nini, broccoli, nayo pia nitaimix katika vegetable yangu. Kwa hiyo everybody najua mnajua broccoli, na utakata jinsi wewe vile unapenda utakata vipi broccoli yako. Kwa hiyo yes.
Nishamaliza kuzikata, naziweka kwenye chombo kwa ajili ya kwenda kuziosha, naacha zidondoke maji, alafu niende kuzipika. Nitazipikaje? Hizi utazipika kwa mvuke, yaani unaweka vijimaji kidogo sana sana ili kusaidia tu kupata ule mvuke kwenye chombo chako unachopikia, kwa sababu hizi hazitakiwi, hutakiwi kuzichemsha, eh? Unatakiwa uile hii mboga kijani, ndio maana tumeita kijani. Unatakiwa uile hii mboga kijani. Sasa unakuta mwingine anapika hizi vegetable anazi overcooked, zinakuwa mpaka zina rangi ya grey, sijui. Yani mimi nikishaona mtu anapika veggies kama hivi alafu anazi overcooked, yani hamu ya chakula inaisha pale pale. Hakikisha mboga zako za majani huzipiki kupitiliza, eh? Ili upate ile vitamin ambayo ulikuwa unataka uipate, si ndio jamani? Mbona kama nafoka. Sasa tutaweka chumvi, tutaweka black pepper au pilipili manga pamoja na olive oil kwenye mboga yetu, tayari kwa kuisteam. Mpo jamani? Mpaka sasa tuko pamoja, eh? Somo linapanda, eh? Haya, tuendelee na mapishi. Unaona maji ninayoweka mimi? Yaani maji kidogo sana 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 sana. I hope umeona. Ukishamaliza hapo, chukua ufuniko wako, funika vegetables zako. Then pika kwenye moto mdogo. Pika kwenye moto mdogo sana, yani tena sio pika kwa sababu hatuipiki. Weka hiyo sufuria yako kwenye moto wa chini sana sana. Kwa nini nafanya hivi? Napeta hivi kuchanganya chumvi, pilipili manga pamoja na yale mafuta, kwamba mboga zangu zote zipate ile taste ya chumvi na pilipili manga pamoja na mafuta. Sasa wakati tunasubiri mboga yetu au vile vegetables zetu ziiwe tayari, tunaanza kutengeneza sosi yetu. Sosi yetu ni pepper sauce ambayo iko tayari, wanaziita red made, I don't know, red made. Wameshatengeneza wenyewe, wameshachanganya vitu vyao wanavyojua wanachanganya. Wewe unachokifanya tu ni kufuata directions kwenye packet kwamba unatakiwa uweke nini na nini ili uweze kupata sauce. Kwa hiyo hii ni pepper sauce ndio naitengeneza sasa hivi. Unaona kama ni unga kabisa, lakini ukiweka kama ni maji au ni maziwa au ni heavy cream utapata sosi nzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi natengeneza sosi yangu. Nikimaliza kutengeneza sosi yangu nitatengeneza mashed potato, then chakula kitakuwa kiko tayari. Kwa hiyo nitafuata all the direction ambazo wamenionyesha kwenye box ya sauce pamoja na box ya mashed potato, jinsi gani ya kufanya na ni vitu gani natakiwa niweke, then utaona ni jinsi gani nafanya.
Kutengeneza mashed potato, nitafuata direction kama nilivyofuata direction ya kutengeneza sauce. Then utaona nitaweka nini na nini, sana sana ni maziwa, sukari pamoja na maji, and then tunaweka huo unga wa viazi, and then tunakuwa tunasonga kama ugali, and then mashed potato yetu inakuwa iko tayari. Sasa vegetables zetu ziko tayari. Unaona ziko completely green. Green, hazijawa overcooked at all. Kwa hiyo tunaziweka pembeni. Remember, usizifunike kama bado za moto, kwa sababu ukizifunika wakati bado za moto na bado ziko jikoni zitaendelea kujipika. Zikijipika baadaye unaenda mezani kwa ajili ya kula unazikuta zimekuwa overcooked. Zifunue, ziweke pembeni, zipoe. Sawa? Aya, sasa si unaona sosi yetu nayo iko tayari, vegetables ziko tayari. Kwa hiyo sasa hivi tunamalizia tu kutengeneza mashed potato na nyama yetu itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Sasa tumeshaweka unga wetu wa viazi kwenye mchanganyiko wa maji na maziwa na butter. Then tutaacha mchanganyiko wetu utulie kwa muda dakika 5 au 6, and then tutaongeza sukari vijiko vitatu vinne, tutakoroga vizuri, then mashed potato yetu itakuwa iko tayari.
Chakula chetu kiko tayari kama unavyoona, kinavutia kweli kweli. Embu angalia sosi ilivyo nzuri nzito, yani chakula ni kitamu bala bala bala. I hope utajaribu. Kama una swali, kama hujaelewa kitu chochote katika pishi hili, we wacha comment chini hapo, niulize Mary, umefanyaje hapa, imekuwaje hivi, mimi nitakujibu, au sio? I hope mmeenjoy na mkaenjoy tena. Embu angalia chakula jinsi kilivyokuwa kitamu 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 kitamu. Haya, tuonane kwenye video ijayo.